Nimalizie kwa kuwapongeza sana kwa mambo yote mlioyapata hapa, lakini niwapongeze kwa kuchapa kazi vizuri, kulima chai, kulima mazao ya chakula, nawapongeza sana. Na kwa sababu ya jitihada zenu ndio tukaona mbolea sasa nayo serikali ibebe mzigo, tushushe bei ili mlime zaidi, tuuze zaidi, tukusanye zaidi. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia utekelezaji wa miradi na kusimamia fedha nyingi inayokuja kwenye eneo lenu na mkaigawa vyema na ikatekeleza miradi ya maendeleo. Naomba simameni imara, msitetereke, msivutane. Fedha ikija, jueni wapi kuna shida, pelekeni, tatueni kero za wananchi. Nawashukuru sana madiwani, nawatakia kila la heri. Lakini nishukuru sana uongozi wenu wa mkoa na wilaya kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kusimamia mkoa huu. Mkoa uko vizuri, umependeza, una usalama, watu wako vizuri, maisha yanakwenda vizuri. Mimi nawashukuru sana. Ahadi yangu kwenu wananchi kwamba serikali yenu itaendelea kuwahudumia. Yale yote yaliyosemwa kwenye ilani ya uchaguzi, yale yote tuliyoagizwa na Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuyatekeleza kadri uchumi utakavyoturuhusu. Tunajitahidi kukusanya, tunajitahidi kutekeleza, kuondoa changamoto za wananchi. Safari ya maendeleo ni hatua, ndugu zangu. Kama tumeanza moja, jengine hatujalifanya, mtambue tu kwamba tutayafanya, lakini safari ya maendeleo ni hatua, na utekelezaji huu unahitaji fedha. Na hapa niwapongeze tena madiwani kwa kukusanya fedha kwa 100%, lakini niwaombe ongezeni viwango. Fedha iko nyingi inazunguka, haikusanyi. Naomba sana kusanyeni fedha kwa maendeleo yetu. Mwisho kabisa, ndugu zangu, niwaage, safari yangu ni ndefu, wengine wananisubiri vituo kama vitano hivi. Kwa hiyo naomba mniruhusu niende, nanyi mbaki mmebarikiwa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Niwaambie umbea mdogo mdogo. Na washukuru watu wote waliokuja hapa. Na nataka niseme, toka nimeanza ziara Mbeya nikaingia Njombe, sijajua ya Iringa, lakini toka nimeanza ziara watu ni wengi mno wanakuja kwenye vituo kusema changamoto, tusalimiane na tuonane. Kuna yanawakera haya, wanaandika kwa kwenye mitandao, anapita hapokewi na watu, anazungukwa tu na makoti meusi maafisa wake. Sasa labda watu wa kamera, hebu pandeni juu ya gari mchukue umati wa watu, labda hawawaoni ndio maana wanaandika hivyo. Kila mkifika kituo nyinyi chukueni umati wa watu, hawawaoni. Lakini la pili, yale maendeleo yanayofanywa katika maeneo yenu muyaseme, wananchi wayajue, wayajue, kwa sababu hawayajui, yanasemwa siku tukisimama hapa. Kwa hiyo wananchi waelezwe nini kipo, na hii itawalazimu viongozi, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na nani kwenda kwenye maeneo ya wananchi, wakuoneni, waseme changamoto na muwaeleze yanayotendeka. Mtwango oye! Lupembe oye! Haya, Mungu awabariki, nashukuru sana.
Uongozi wake tunaupenda, kiongozi mwenye hekima, uzalendo na huruma, mbegu ya matumaini ameipanda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.